Kabisa.
Yeah.
Sasa na unaamini ni kwa nini wazazi wanatia sana hiyo pesa nyingi sana? Kwa nini? Eske ni sababu mtoto wao yuko amesoma, kwa sababu mtoto wao ni mzuri, au kwa sababu gani wewe selo wewe?
Sasa ile ni question ni moya, lakini sitaweza maana ile singeweza ijibia, lakini niko mwanaume ndaijibia tu.
Kabisa.
Unaona, che kinatuma banatia pesa mingi, unajua sana sana hii dunia inafikia mwisho. Kuna mwanaume mwenye anapashwa ongelesha binti, lakini bakwabo binti abafanye nini? Habafurahie ule mwanaume, unaona vitu sawa na vile.
Awapea ide. Yeah, kabisa.
Hasa wanaona mwanamke yeye alishafanya nini? Alishapenda.
Ashapenda.
Na mwanamke akapenda na kwaka amefanya nini? Amependa. Sasa wazazi ili bakaze kamba banakazia kuile mali.
Ah, okay.
Unaona?
Eh.
Mea lakini kabisa ukakutanwa kwabo na mwanamke banakupenda. Eh bwana, kila kitu chochote kinajibebaka.
Wow.
Unaona? Juu kuoa mwanamke ni kama shukurani ya we mwanaume unapanaka kwabo na bibi.
Kabisa, yeah.
Ufunguo TV.
Yep, watazamaji wa Ufunguo TV tunawasalimu tena na natumaini ya kwamba mko salama. Hapa ni Asifiwe tena mbele zenu na naamini mko vizuri. Tena Ufunguo TV tunawaalika mzidi kujiabone, kuclick kwenye ile kengele ili mzidi kupata siku zote mambo mazuri makubwa mapana. Na siku ya leo siko peke yangu, niko na ndugu rafiki ambaye ni comedian boy maarufu sana ambaye niliona siku ya leo aje katika studio za Ufunguo TV na niko naye hapa siku ya leo. Atajitambulisha kwa wale ambao wasiomjua. Anafanya movie nzuri za kuhimiza watu, anafanya komedi za kuchekesha kubwa, iko na talent kubwa sana, ni maarufu zaidi. Sasa ndugu yangu, karibu na ujitambulishe kwa wale ambao wasiokujua kwa majina.
Ya, asante sana director. Ya, nimefurahi sana kufika hapa kwenye Ufunguo TV. Ya, kwa majina naitwa Mapenzi VyaSasa, comedian boy ya kutoka London. Ya, nimetokelea London, tuko na TV naitwa Grand Busengo TV. Ya, wakati nifika hapa, ya hii njo TV ya kwanza yenye nilipata, lakini kwa siku ya leo Mungu amesema inabidi nitoke hapa, nimefanya hii location ya nini ya interview kabisa.
Wow.
Nashukuru sana.
Kabisa.
Ya.
Karibu vraiment, ujisikie uko huru katika studio za Ufunguo TV na hapa ni nyumbani.
Ya kabisa, hapa nimependa. Si unaona we peke nisha nenepa.
Kabisa.
Raha hiyo peke mimi naona kabisa studio iko fresh sana.
Kweli.
Mpaka shingo ina unaona nina nenepa.
Kweli kweli. Wow, wow, wow.
Ya.
Vizuri sana, naamini ya kwamba vraiment uko huru na mambo yako vizuri. Sasa nitaka kuingia nijue mapenzi. Kwa nini jina Mapenzi wala VyaSasa? Kwa nini?
Ya mapenzi, make mapenzi ni love na mapenzi ni amuru. Sasa mapenzi niko kipenzi kia watu, mapenzi ni mtoto wa watu, mapenzi ni komedi, ni garso mzuri mwenye anafanya vitu vyenye wazazi wanafurahi, vijana, wasichana. Make ni mtoto wa burudani. Ya make ni mtoto wa dunia nzima, mtoto wa media.
Wow, wow.
Ya.
Sasa na maana yake nini? Sasa VyaSasa. Kwa nini ulijipatia ile jina ya VyaSasa?
Ya sasa VyaSasa sasa njoo yangu maarufu. Professional maarufu. Juu nilikuwa na group moja inaitwa New Talent Move. Ya wakati tulikuwa tuko na act ya ile jina wakainipatia juu mimi napendaka vitu vyenye viko straight. Maana kama niko mlocation ya kazi, pengine wanadharau hii kazi, lakini ni kazi moja yenye inasaidia, unaona vitu sawa na vile kufurahisha wazazi. Make ukijipanga moyo mzuri kabisa, nyota yako inaweza ikatokelea tu muhivi hivi, unaona inaangara kabisa, inakuwa ushindi kwa watu yote.
Yeah.
Ya njoo ile jina yangu ya VyaSasa ikatokelea pale na mpaka hivi niko maarufu kupitia VyaSasa.
VyaSasa.
Ya.
Wow, wow. Sasa na VyaSasa alitambua aje umaarufu wake? Ametambua aje talent zake ambazo alipoanza hiyo kazi za sijui ya comedian, umetambua aje?
Ya sasa VyaSasa, ni long story. Ya VyaSasa wakati nilikuwa niko mtoto, nilikuwa nafanya vitu vya kuchekesha. Make nikifanya kitu ni sherti mzazi yangu atacheka wala marafiki, hata kama tunaikala group nikiongea tu neno marafiki yangu hawataitika nitoke. VyaSasa tuchekeshaka, VyaSasa tuchekeshaka. Make unaenda ona, make ni kipaji yenye nimekomala nayo.
Kabisa. Wow.
Na nilikuwa nazoelea kufuatilia makomedi za wengine wenye wali tutanguliaka kukazi.
Yeah, kabisa.
Ninakuwa nawafuata mimi nasema Mungu na mimi nisaidie. Siku mwana mimi nifikake kuile level.
Niwe vile kwenye wako, yeah.
Ya.
Sasa nani ambaye alikuinspire? Nani ambaye alikufanya Vutia zaidi upate kuingia katika maki ureact vraiment katika talent yako?
Ya sana sana nilikuwa nafuatililia bo Jasa Jasa. Jasa Jasa na kuwaka Goma, nilikuwa namfuatilia, nilikuwa nafuatilia bwana moya na kuwaka Kongo Bunya, jina yake Matembele, nilikuwa nafuata Kanumba, Serengo, make bale ni venye nilikuwa nafatafata.
Namuona huyo.
Komedi sana sana zinanivutiaka ni zinachekeshaka. Juu na mimi napendaka nikisema kitu mtu akicheka na mimi najisikiaka furaha sana, najisikia fier.
Kabisa. Furaha kabisa. Wow. Vizuri sana. Sasa na tukiongelea Vyasasa. Vyasasa ametokea wapi kwanza? Vyasasa ametokea wapi? Sababu tuko Canada kwa sasa.
Ya Vyasasa ni mtu mwenye ametokelea East Africa ya Uganda, lakini nao Mungu amenibless niko hapa Bulaya na ndio maana tumekutana kabisa, nashukuru Mungu.
Kabisa. Wow, vizuri sana. Na ulipofika hapa Canada hapa wala hapa sijui kuna unaishi London, ulionaje vipaji vya watu kwa sababu umetokea Afrika, ulianzia kazi yako Afrika. Sasa ulipofika hapa, eske haikukuwa challenge wala ulionaje movement ya vipaji ya vijana hapa?
Ya movement ya vipaji vya vijana ba huku nchi ya tatu, make unajua huku kila mtu iko busy sana.
Yeah.
Make kama ulikuwa na kipaji yako ya yenye haikamiliki, ukifika hapa itafanya nini? Itashuka, inafifia.
Itashuka nazimika kabisa.
Lakini kama ulikuwa tu na ile talent yako yenye kabisa yenye ulikuwa nayo toka uzaliwe, ukifika hapa njoo itafanya nini? Utakuwa na ile mwito, vyako vyote vinafanya nini?
Kabisa. Na.
Vinapanda. Lakini na chengine sana sana ni aibu yenye iko mwa vijana.
Na.
Unaona aibu nayo inatumaka mtu hafanye kitu chenye angepashwa fanye.
Yeah, kabisa.
Ya mimi naona njoo ile.
Ni aibu.
Ya.
Maana wanajibania hivi ila vipaji wanavyo.
Aha. Unaona ya.
Sasa na ulifika pa Quebec City. Ulisikia, uliona kuna utofauti ambako kule London na hapa Quebec City?
Ya utofauti upo. Ya utofauti upo tena mkubwa sana. Juu London nilikutana karibu ba vijana batatu hivi. Ya sibakumbuke majina, baliniambia balikuwa ba comedy bakubwa sana mu London, lakini nilifika habafanyi kazi tena.
Oh.
Make kwa hii muda yenye mie niko sai yulu kule, make abo kipindi kiabo kilikuwa wakati mie siyafika.
Okay.
Make sai mie njo mina trend London.
Wow.
Ya sai mie njo mina trend, lakini wakati nimefika hapa Quebec City nimeona vijana biko down sana.
Kweli?
Biko down sana.
Wow.
Make nilijaribu kutafuta waigizaji wa komedi sikupata, mpaka nimeenda pata Ufunguo TV.
Kabisa. Kweli.
Make nilifurahi sana. Ya make ina maana Ufunguo TV juu iko hapa, vijana wengi wenye walikuwa hawana ufunuo wala ndoto ya kukuya kuact kesho wala kujulikana kwenye mitandao watajulikana kupitia Ufunguo TV.
Wow. Kabisa.
Ya.
Wow. Sasa na ule kijana ambaye iko na kipaji, sasa anajisikia iko na haya wala aibu, unaweza kumwambia nini?
Ya mimi naweza mwambia tu ya Ufunguo TV iko hapa. Cha kwanza tu ni kutosha aibu. Unakuwa tu sasa mwenye unaongeaka kwenu na wazazi yako wala marafiki yako, sehemu yote kwenye unapashwa enda, kumasherehe, kumasomo, wapi, make kamera usiitie mukichwa sana.
Kabisa ya. Kabisa ya.
Make kuwa sasa mwenye hauone kamera, kuwa sasa mwenye uko naongea na mtu mwenye uko na focus naye, ile tu ukiweza njo dawa, ile njo dawa ya vyote.
Haiko pale yani. Ndio.
Una trendi, unajulikana.
Wow.
Unajua Mungu ana bless mtu mkitu kidogo.
Kabisa.
Hapa leo Ufunguo TV itakuwa iko chini, lakini kesho watu wanaweza wakacheka hivi na hivi, lakini kesho we njo unatuma sasa Ufunguo TV inawakilisha Quebec City yote mzima.
Kabisa. Kabisa. Vraiment ni ukweli vraiment.
Ma business, watu wenye biko na maduka wanakuya hapo na wafanyizia promotion, watu wa makanisa, masherehe, kila kitu unakutana kabisa, TV inakuwa TV, kila kitu kinaendelea na maisha inaendelea.
Na inasonga mbele kabisa, inasonga mbele. Wow, ni vizuri sana kijana ambaye unatusikia, unasikia ushauri wa Vyasasa ya kwamba anasema usijibanie kama kuna kipaji ambacho uko nacho, jiachie, usahau kamera, usahau ule ambaye anakuzunguka, ukuwe kama uko unaongea na mtu ambaye ni mtu wa familia, wa rafiki kama vile. Kwa hiyo jisikie huru na jichomoze tu wewe ufanye kazi yako ambayo uliojaliwa na Mungu. Sasa Vyasasa, licha na comedy wala licha na kazi ambazo unazifanya, Vyasasa ni nani hasa katika maisha ya kawaida?
Ya Vyasasa ni kijana mpole, Nje ya kazi ya comedy ni kijana mpole, kijana Mkristu, anaheshimu Mungu, anapenda watu, ni kijana mwenye anajipanga kimaisha, kijana mwenye anajua kusave, kijana mwenye anajua kuongea na kila mtu, ni kijana mwenye anajua kujishusha, kijana mwenye ukiomba mashauri anakupatia mashauri, ni kijana mwenye anafanya vitu tu vya ili familia isibakie chini, ipate tu katu kidogo ya ili maisha iendelee.
Ndiyo. Wow. Kweli.
Ya ule njo Vyasasa wa nje, ule njo make ule njo mie wa nje ya comedy.
Kweli.
Ya
Wow, maki huyu ndo maki ndo nani mapenzi ule.
ule njo mapenzi.
Ah, okay, wow, vizuri sana. Sasa na eske unasema kie wewe ni mpenda Mungu, eske unaenda kanisani?
Ya kanisani naenda, kanisani naenda, na kanisa ni ya muhimu sana.
Yeah.
Ya vijana tujikaze, ya venye baya okoka vaokoke.
Pakoke. Muda ukingaliki.
Muda ungali. Unajua siku ziko naenda, kwa ginji siku ziko naenda ndio vile tuko naenda tunazeheka.
Kabisa ya.
Kwa ginji uko nakucha utakuwa huna nywele za mweupe zinakuya, unakutana kesho unaanza sema leo ningelijuaka. Siku zilishafanya nini?
Kweli. Zishasepa kabisa.
Zilishapita.
Kabisa.
Ya njoo ile.
Wow, vizuri sana. Na eske mapema Vyasasa iko na familia ndio kinamaanisha mke, watoto sijui.
Ya Vyasasa.
Eh?
Kiongozi.
Eh?
Vyasasa ya ni komedi mwenye iko na familia ya baba na mama.
Eh. Eh.
Ya Vyasasa ni mtu mwenye familia angali najipanga, lakini familia iko nakuya soon.
Eh. Ah, iko kuja soon. Kwa sasa bado.
Lakini kwa sai bado ana familia tu ya wazazi ya, lakini familia yake mwenyewe iko nakuya soon.
Eh. Eh. Kabisa. Wow, tukisikia soon wake ni soon.
Ya make mkasikia soon ni soon tena itakuwa fire kabisa.
Ni soon kabisa yani. Moto fire. Naamini kwamba Ufunguo TV itakuwa pale utaialika.
Make inaomba nikualike wewe Ufunguo TV.
Eh? Kweli. Wow, vizuri sana. Na nimeona kwenye channel yako kuna movie ziko pale. Je, zile movie ulianzaje kuzitoa? Eske ni wewe? Kwa sababu tumeona kama movie ngapi ziko pale tu
Hapa tunafika, hii inakuwa saa maisha yenyewe ya kusumbuka sana. Inaomba sasa tufungule nini akili, tutafute nini pesa, tuangalie tutarudi na wapi kunyumba yetu.
Akili. Antuka.
Unajua kama tulipangisha mtu kule, hata bakilia mule malote.
Antuka.
Inaomba tuangalie tuweze tafuta maisha polepole, turudie kule kunyumba, tubakilia tu hapa.
Antuka.
Anatusaidia kwanza, anatupokea mzuri, tufungule nini akili.
Antuka tuko na bahati tena juu tu tulimwambia tena ile nyumba antuka aichunge saa yake. Siku yoyote tunaweza fika anatoka.
Njoo vile.
Mimi antuka hapa antuka, mbaba antuka ameshajenga.
Anajikaza lakini
Kujenga nyumba unaweza nia seni nani? Ni Osama bin Laden.
sasa inaomba tufanye namna gani?
Antuka. Sasa kazi inaomba sasa tupange ngwa kwenye tutulizane mawazo pale kwa alituambia tutaenda tunanawa.
Tupange kazi. Yes.
Basi tunaenda sasa tunafuata sasa vya kuendelea.
Tuwe tunawe kaka, tuwe tunao.
Una basi hatuwezi kosa hata cha kufanya na wewe.
Tuwe tunao.
Haina shida basi.
na tujaona zingine. Kwa nini uliarete wala kwa nini hatuoni tena ingine ma reaction kwenye channel yako?
Ya sasa kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Mapenzi Vyasasa. Ya lakini ile ni yenye nilifungua wakati nilifika hapa nchi ya tatu hapa Ulaya, hapa Mkanada.
Yeah.
Lakini wakati nilikuwa ningali Afrika nilikuwa na ya group. Ya group yangu nilisema tokea awali inaitwa New Talent Move.
Okay. Yeah.
Lakini wakati nifika hapa mie peke, group haikubahatika kufika.
Yeah.
Hasa wakati nifika hapa nikajiunga na bwana mwenye anaitwa Bwisengo.
Okay. Bwisengo.
Ya make tuko na TV inaitwa Grand Bwisengo TV.
Ah, okay.
Wakati nifika ule njo nikasaini naye contract. Hivi sai movie zangu za mingi pale njo kwenye ziko. Na hayo aha.
Pale kweli ya Bwisengo TV.
Make kuko movie, kuko comedy, tunafanya kila kitu. Juu unajua TV ni kitu chenye kinakamata vitu vya masherehe, mapicha, fasi kwenye kuko madibathi, unaona?
Yeah. Yeah.
Make fasi ya vitu vya mingi mingi, hata kukue musiba, mnaenda mnakamata hata mahubiri, kuma mikutano fulani fulani, vyote tunafanya nini?
Wow.
Yote tunavitia pale.
Mnavitia pale yani. Okay.
Yeah.
Yani ndio kwenye yuko pale, yani ma activities zako ziko pale zote.
Make sai nguzo yangu iko pale ku Grand Bwisengo TV.
Ah, sasa na mkataba unaendaje?
Yeah. Sasa
Eh? Eh.
mkataba yangu na Grand Bwisengo TV ya ile ni siri yetu ya nyumbani, ya ile siwezi ongelea kwenye media, lakini Hapo peke biko naona uginji niko na furaha.
Eh. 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 Eh.
Make wajue tu kila kitu chiko fresh.
Wow.
Kila kitu chiko okay.
Kiko fresh kabisa yani.
Mu français njo wanasemaka njo okay.
Kiko bon.
Chiko bon.
Ah, kabisa.
Kila kitu chiko bon.
Kabisa. Wow.
Yeah.
Oh, niambia kwa Kifaransa nisikia kidogo kwanza pale.
Ah, mukifaransa?
Eh? Eh.
Ay.
Eh? Wapiga vitu baba. Eh?
Je suis la lumière, hey.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Je suis la lumière, hey.
Eh.
Yeah. Comment tu t'appelles, hey.
Eh.
Comment tu t'appelles, hey. Je m'appelle.
Eh.
Comment tu t'appelles? Mina burudika zangu na ma, eh.
Eh. Eh.
Mina burudika zangu na ma. Wengine wanaburudika zao na mada, eh, eh. Burudika, burudika, burudika.
Eh.
Mina burudika zangu na ma, eh.
Eh.
Burudika, burudika, hey. Comment tu t'appelles, hey. Je m'appelle.
Eh.
Comment tu t'appelles, hey. Je m'appelle.
Eh.
Je suis la lumière, mapenzi vya sasa, comedian boy from London.
Wow. Wow. Eh, mambo ni moto kabisa. Comedian mkubwa huyu kabisa. Naamini vraiment Ufunguo TV, watazamaji wa Ufunguo TV nasikia kipaji kilivyo ndani yake, vraiment naamini mambo yako moto na mimi naona kabisa.
Make kila kitu ni fire.
Wow, vizuri sana kabisa. Na je, vya sasa, je, kule kwenye hiyo TV hiyo ya Grand Bisengo ni nani hasa?
Grand Busengo TV.
Nani vya sasa? Yeye ni nani hasa?
Mie kule kama niko nani?
Eh. Eh.
Make kule niko chini ya Grand Busengo TV.
Mm.
Make Grand Busengo TV ni make Grand Busengo ni TV yetu.
Mm. Ni yenu ya.
Sasa Busengo mwenyewe njo director wangu.
Eh.
Njo anani direct, ananipangia mistari, unaweza ukafanya hivi, utapita hapo, utapita hapa.
Okay. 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 Eh. Eh.
Make yeye njo ananionyesha mwangaza.
Wow. Wow.
Unaona hapa kunapaswa kuwa hivi, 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 hivi.
Mm. Hivi hivi. Mm.
Kila kitu kinaenda straight.
Eh.
Ya njo hivi.
Okay. Sasa na mnatumika pamoja vile vile. Je, kule London kule.
Aha.
Je, eske mko na wengine wa comedy ambao mnatumika pamoja nao? Eske ama uko kivyako vyako tu ambayo unafanya ile comedy?
Ya kule tuko na group, lakini ile group haiyakomala sana.
Mm.
Ya watu wenye biko maarufu ku ile TV ni mie tu na Busengo mwenyewe, lakini tuko na watoto karibu watatu hivi wenye tuko natumika nabo, lakini hivi hapa sasa nishajipanga.
Mm. Mm. No. Mm. Wow.
Make nikifika kule itakuwa ni fire.
Itakuwa ni moto.
Make fire.
Kweli.
Ya
Wow. Vizuri sana kabisa, naamini kwamba mambo yatakuwa poa zaidi. Je, eske unaweza kutupatia hata kanani ka sijui kutufanya ka react kadogo ka comedy tuone vraiment kipaji ka comedy kilivyo ndani yako. Kadogo tu please.
mbo sasa
Utuchekeshe hapa kwenye studio tucheke tuone.
unajua siku moya bwana, ni vitu vya hatari sana.
Eh. Mm. Eh.
Nilikuwaka niko mu live comedy.
Eh.
Sasa kukakuyaka bwana moya.
Eh.
Wakati kulikuya bwana moya, ule bwana akakuyaka na mchumba wake.
Mm.
Sasa wakati ule bwana alikuya na mchumba wake, akaikala pembeni.
Mm.
Si unajua wakati mko hata mu restaurant, hata wapi, unakuyaka na sheria yako.
Mm. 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 Mm.
Wakati unafika mu ile sala ya vile, sasa ule bwana akaona sheria wa kuzidi wake.
Mm. Hmm?
Uko unaona ile story.
Uh-huh.
Hasa wakati aliona sheria wa kuzidi wake, akasema sasa mroho yake, sasa huyu mbona anashinda wangu?
Mm. Mm.
Mimi nilichaguaka sikuchaguaka.
Eh.
Uko unaona?
Uh-huh.
Sasa sakaanja sinyale ule.
Uh-huh.
Wakati alianja sinyale ule, mimi nakwambia ule akaanja sinyale ule mwingine.
Mm. Ule mwanamke. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa sameona ule ni mzuri kuliko wake.
Uh-huh.
Sasa wakati aliona ule ni mzuri kuliko wake, ule wake kumbe naye akafanya nini? Akamgundua.
Uh-huh.
Wakati alimgundua alimpiga makofi.
Uh-huh.
Piga makofi, piga makofi. Eh bwana, watu walicheka, walicheka, wakacheka mpaka ba machakula wakamwanga, ba masoda wakamwanga, ba mai wakamwanga.
Uh-huh. Uh-huh.
Make vikakuwa crazy.
Eh.
Wakati vilikuwa crazy, ule jamaa akafika kunyumba.
Mm.
Akaanza jiuliza, Mungu we, kweli kwa nini nilifanya hivi?
Mm.
Kwa nini nilifanya hivi?
Mm.
Sasa ule jamaa mimi nikamshauri nikasema hapana. Unajua mbele ya kuchagua, kwa nanja ufanye nini?
Mm.
Uone, uchunguze, uone hapa ni kitu gani na ni kitu gani nimefanya.
Chunguzo ya. Mm. Mm.
Kama unachagua, umechagua kweli.
Mm. Kweli.
Unasikia?
Ah.
Kuko mwingine jamaa moya mwenye alikuwa analala, wakati alikuwa analala akalota iko na kuyola mutere.
Mm.
Akalala iko nalota iko koyola mutere. Kwenda lamuka asubuhi anakutana alisha kuyolea kitanda. Nikasema Yesu Kristo.
Kweli, oh mon Dieu.
Yeah. Unaona make ni vya mingi tu.
Vya mingi sana.
Ni vya mingi tu.
Wow. Unaona kama watazamaji wa Ufunguo TV wanaona kabisa vraiment kuna kipaji ndani yako vraiment, naamini kwamba mambo yatazidi kuwa moto zaidi hasa.
Kipaji iko, kila kitu ni fire.
Kipaji kipo, kipaji kipo vraiment kinaonekana kabisa, mambo ni fire, mambo ni moto sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wow, na je, nataka kuongelea kuhusu kwanza kuna nini? Nitoke kwa kuhusu ile, tutoke nje ya komedia, tutoke nje ya kazi. Nitasema hapa kwa nini vijana hawataki kuoa? Na wakati nilipokuuliza wewe unaniambia ke ni soon inakuja.
Yeah.
Kwa nini vijana hawataki kuoa kwa sasa?
Ya sasa vijana hawataki kuoa kufatana na vitu vya kidunia. Unajua vitu vya kidunia simaanishe hiki wala hiki. Unajua vitu vya kidunia vinatokaniana na nini? Na pesa. Kusipojua kusevu pesa. Unaona, maki akipata kupesa kidogo anapenda akule tu starehe. Hasa ile starehe atakutana na wanawake mbalimbali, atakutana na mabinti mbalimbali.
Kabisa. Yeah.
Sasa wakati ile ideology wakati imeingia mukichwa yake, akishafanya vitu sawa na vile, hata kuwa na mawazo ya kufanya nini?
Ya kuoa.
Ya kuoa. Kitu tu chenye mimi naweza kuwasaidia, ukipata pesa huko kijana, tungali na maisha marefu, tungali na future, tungali na maisha kiufupi ya mrefu sana.
Kweli.
Juu mtu ajuake siku yake inatokelea munini mudunia.
Ndio.
Ukipata hata $1, hata senti, jikaze ufanye nini?
Save.
Uisave. Jua ujui kesho yako. Unaweza ukapata shida, ile shida inafanya nini? Inakuokoa. Zile senti za ulisave zinakusaidia kesho.
Na kuokoa.
Unaweza bebesha binti wa watu mimba, pesa zenye ungepasha, pesa zenye haungekuwa nazo kwa ile muda za kubeba kwao mali, lakini ile senti yenye uliweka hata zikuwe ngapi zitakukava kwa ile muda.
Zitasaidia kabisa.
Juu na Biblia inasema ombeni utapewa.
Utapewa.
Unaona? Na Mungu anasema ule mwenye hana inaomba anyang'anywe na chenye iko nacho.
Kabisa.
Unaona? Hasa inaomba ukue ili ukue na kitu ili uongezewe.
Wow, kweli.
Njoo ile.
Inabaki inabidi kusave.
Hivi sasa ile ni fumbo kuba shabiki ba Ufunguo TV. Wakati watanifuatilia watajua nimemaanisha nini.
Kabisa.
Unaona?
Sasa na wengi wanasema ya kwamba kwa sababu wanaomba pesa nyingi ya nani ya mahari ndio maana hatuowi. Kwa nini? Eske unasema unaweza kusema kwa ni kweli hiyo?
Unajua mali kwanja kuoa haiko kununua mtu. Kuoa haiko kununua mtu. Make mali hayo wanaiomba ni sherti kupaniwa. Juu unajua mzazi wowote, tukirudia muvya hivi sasa unaniuliza, mzazi wowote akitaka oesha mtoto wake kabisa, sifa yake kubwa anajisikiaka amani mtoto wakati amepaniwa kwa kitu kidogo.
Kabisa.
Unaona, juu hautabeba mtoto wa watu saa mbuzi wala saa ng'ombe. Unaona, ya kubya mali yavyo kabisa pale siwezi nikatia comment juu inaomba na ba vijana nabo acha ni tujisemee kidogo juu hii maisha iko ni magumu.
Yeah.
Maisha ni magumu. Unasikia mwanamke wanasema 20,000, 15,000, wengine 30,000. Sasa jiulize, kazi za hapa Ulaya ni shida. Ni makampuni, mafactory, bamoya viko wapi? Unakutana make kazi zinafanya nini? Zinacheza.
Nacheza kabisa.
Afadhali baregezee watoto bakiana ili vitu vione waginji vitakuwa, watoto basizidi kuharibika. Unajua ile watoto nabo kuikala kunyumba sana inatokeaka ndani buharibifu bwingine.
Kabisa.
Unakutana mtoto alishakuwa kahaba, alishakuwa malaya, alishakuwa mvutai bangi, alishakuwa mtumia dawa za kulevya. Juu anaona hata oe kesho atafungiwa tu. Juu hana mali, hana nini.
Kabisa. Yeah.
Unaona sasa pale ni kutumikisha akili sie vijana na wazazi yetu kufanya nini? Kutuonea uginji bata balance.
Kabisa.
Yeah.
Sasa na unaamini ni kwa nini wazazi wanatia sana hiyo pesa nyingi sana? Kwa nini? Eske ni sababu mtoto wao yuko amesoma, kwa sababu mtoto wao ni mzuri, au kwa sababu gani wewe selo wewe?
Sasa ile ni question ni moya, lakini sitaweza maana ile singeweza ijibia, lakini niko mwanaume ndaijibia tu.
Kabisa.
Unaona che kinatuma banatia pesa mingi. Unajua sana sana hii dunia inafikia mwisho. Kuna mwanaume mwenye anapaswa ongelesha binti Lakini kwa binti abafanye nini? Habafurahie ule mwanaume, unaona vitu sawa na vile.
Awapea yeah.
Hasa wanaona mwanamke yeye alishafanya nini? Alishapenda.
Ashapenda.
Na mwanamke akapenda na kwaka amefanya nini? Amependa. Sasa wazazi ili bakaze kamba banakazia kuile mali.
Ah, okay.
Unaona?
Eh.
Mea lakini kabisa ukakutanwa kwabo na mwanamke banakupenda. Eh bwana, kila kitu chochote kinajibebaka.
Wow.
Unaona? Juu kuoa mwanamke ni kama shukurani ya we mwanaume unapanaka kwabo na bibi.
Kabisa, yeah.
Haikuwaki aseme umeoa umeuza mtu. Hapana, unaweza mupana hako hata 50,000 na kesho vinaisha.
Yeah. Naishana ya.
Unaona? Zile mali zako hautaenda aseme bakurudishie.
Hapa impossible, hawezi ya kweli.
Hapana. Unaona? Kuoa mwanamke kui dunia na wazazi yetu banisikie.
Waambie eh.
Ya, wazazi yetu banisikie wenye banafuatiliaka Ufunguo TV, kuoa kabisa muregezee bakiana. Kuoa ba muregezee ba vijana, maisha ni magumu. Make makampuni huku hakuna pesa. Unakutana mtu iko natumikia dola 17, dola 15 par hour. Njo par hour njo ngapi mu français?
Ndio, par heure.
Par heure.
Par heure. Eh.
Dola 15 par heure. Sasa unaenda kutana kusema eneze za mali ni shida.
Kabisa.
Na kuoa haiko kuujisha mwanamke wala kuujisha mtoto, hapana.
Hapana.
Kuoa sie vijana tunapana mali ili shukurani kwa wewe mzazi umefanya, maka kukupatia pongezi, umefanya mzuri kunizalia mwanamke na mimi anakuya nifanyizia familia kwangu.
Mwanamke. Kabisa. Ndio.
Ya njoo ile tu kabisa, tunawaomba ni wazazi yetu.
Ndio.
Na ninawapenda sana na mimi nawa bless. Huu ni comedian boy from London. Leo niko hapa Quebec City, niko na furaha sana kabisa, wakufuatilie sana.
Eh. Kweli. Mungu apewe sifa. Kwa yote vraiment naamini kwamba sasa wamesikia na naamini kwamba wataifanyia kazi hiyo, kwa sababu sisi tunasema vijana kazi zinaumiza sana hapa, kwa sababu watu wanatumika sana, watu wanachoka vijana.
Ya. Sana. Ya.
Sasa wapate hiyo 20,000 inakuwa ni jasho kabisa, natoa jasho kabisa.
Hatari sana. Zona hapa mie tu kuongea jasho ilishatoka. Sasa imagine ingekuwa niko kukazi.
Ishatoka tayari hapa. Uko kazi hapa.
Sinjo kifo. Mai kutililika.
Sikipo hii. Ungekuwa uko na oga. Ni noma sana. Sasa na kama vile vya sasa ungependelea wewe kama wewe, ungependelea ikuwe ngapi sasa?
Sasa pale director.
Eh? Tuambie wewe kama wewe ungependelea ikuwe ngapi basi wazazi mtie basi ikuwe tu hii tu.
Bwana, leo washabiki wa Ufunguo TV leo. Leo kiongozi hapa leo ananibana make ni hatari, naomba nijibie. Sasa unajua siwezi sema nipende ikuwe ngapi. Baturegezee tu. Ya, baturegezee tu, isikuwe yulu sana na isikuwe chini sana. Ya, ikuwe katikati.
Katikati.
Ya.
Okay.
Editor unaona eh?
Ndio hivyo.
Ya.
Eh? Ikuwe 4000.
Ya.
Kabisa, inabidi washushe.
Ya, isikuwe chini sana na isikuwe yulu sana.
Eh. Eh.
Baregeze tu kamba.
Kabisa.
Hapa ni wazazi walishajua chenye nimemaanisha.
Inamaanisha kabisa. Wow, vizuri sana kabisa vraiment naamini kwamba vraiment wasasa wanasikia na vijana vile vile wanasikia ya kwamba inabidi kuoa. Sasa si inabidi kuoa ndugu yangu. Yeah, inabidi kuoa.
Ya, njoo ile vijana kabisa venye mulisha eneza miaka 25, 29, 27, bajikazi miaka inaenda juu mtu mzima naonekanaka mu miaka 30.
Kabisa.
Ukisha eneza miaka 30, miaka 30, umri umeenda, unabakia tu kuzeheka, unaona.
Kweli.
Hasa inabidi mujaze dunia.
Kabisa ya. Kweli. Kama Mungu alivyosema. Eh?
Mujaze dunia. Biblia inasema mujaze dunia.
Kabisa. Na lazima ijazwe tu, wazazi watuachie. Antuka vizuri sana wazazi wanasikia. Na vya sasa na nitaka kujua uko na comedy ngapi kwa sasa? Na movie ngapi ambazo ziko deja A1, ziko deja online?
Zenye ziko hewani. Nilishafikiza comedy nyingi sana. Siwezi nikaweza zihesabu. Ya labda movie za love story azo niko karibu niko mu episode kama ya 12.
Oh. Wow.
Ya juu nishafanya album ya ma movies za love story zenye nilifanya, lakini toka niko Africa.
Oh.
Juu hapa nilifanya ingine ilikuwa movie ya love story, lakini ilikuwa tena short comedy make sikuiwakilisha mzuri, haikuenea.
Okay.
Lakini ukiifuata unaona kabisa ni love story. Ya inaitwa Penzi la Mdoli.
Wow.
Ni ya mzuri sana, ya nilicheza ya kuhusu mwanamke mwenye anadharau bwana yake, Mambo ya warafiki yake nje, wala anadharau bwana yake mkitanda, vitu vya munyumba, vitu sawa na vile.
Oh. Mm. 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 Mm.
Apre pale kwa kuya mtu akakuya akanishauria maisha ni hivi na hivi na hivi na hivi, ya vitu sawa na vile, ya ile njoo yenye mimi niziongelea hapo yenye nilifanya vile, lakini zengine siwezi nikahesabu juu tunafanyaga kila siku.
Mm. Mm. Wow. Eh.
Ya.
Wow. Yaani uko na nyingi kabisa kabisa.
Ya.
Wow. Na hiyo eske zenye zishatoka unasema nyingi sana, eske tunatarajia kupata zingine ziko nakuja ama vipi?
Make hapa sijui, make hapa nishaungana na Ufunguo TV.
Eh.
Mtakuwa napata information zangu kila siku.
Eh.
Juu hivi hapa tarehe 16 ya mwezi wa kenda niko na live comedy London.
Mm. Mm. Wow. Wow.
Nikifika pale inabidi kwanza nipumzike apres.
Mm. Mm. Mm.
Maki sasa ni mapromotion tu za kila siku.
Kabisa.
Kila siku njo kazi.
Wow. Ndio kazi. Eh.
Njo kazi. Unajua Mungu alituumba lakini kila mtu anakulaka kwa uwezo ya nguvu zake.
Wow, kama yake kabisa ya.
Wanasemaka akili njo mali.
Mhm. Kweli kweli.
Akili njo mali.
Ndo mali. Eh. Wow. Vizuri sana kabisa na natumaini ya kwamba vraiment watazamaji wa Ufunguo TV wanaona ya kwamba vipaji viko ndani yako. Sasa vraiment hata mimi nakiona. Vraiment na mimi vraiment Mungu atazidi kukupeleka mahali ambapo unapohitaji.
Ya.
Sasa unataka uwe kama nani?
Ya mie kabisa nataka niwe kama mimi.
Ah.
Ya juu siwezi nikaiga nikuwe fulani nikuwe fulani.
Mm.
Kukua kama mimi ninatosheka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Juu kujulikana muhivi kwa kinji niko.
Mm.
Mimi na hizi jisikia ni vitu vya amani sana.
Wow.
Ya njoo ile kabisa.
Mm.
Juu mimi napenda nikuwe tu kipenzi kia watu, nifurahishe watu wa mamedia, baone vyangu bapende.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Ile njoo tu vitu vyenye mimi najisikiaka amani mumie.
Unahitaji kabisa. Ndio.
Ya ile tu.
Wow. Vizuri sana kabisa.
Ya.
Maki hutaki kuwa sijui kama vile comedian mkubwa, yani kama vile wakina sijui wakina Jote ukwe
Sipe. Hapana, hapana. Siwezi penda ile ya ile level naweza nikafika, lakini nikuwe tu kama mimi.
Unaweza kufika kule kama wewe yani.
Juu na komedi yangu ni mariti mezangu tu.
Kabisa.
Sitaenda nikamate mstari ya fulani njoo nitie hapa kuyangu, hapana.
Mm. Ah.
Nafanya vyangu vyangu tu.
Wow. Vizuri sana kabisa na naamini ya kwamba vraiment watu wanakufuatilia sana. Kwa hiyo vraiment watazamaji wa Ufunguo TV, nendeni kwenye channel yake ya Ufunguo ya
Grand Bisengo TV.
Grand Bisengo TV na natumaini kwamba mtaona vitu vingi sana, ma comedy, ma movie ambazo zitawaelimisha, zitawachekesha vile vile ma comedy ambazo ziko nzuri. Mimi nimefuatilia siku ambazo zilizopita, nimeona vraiment nimefarijika sana katika movie za ile ya nani ya ile ingine ambayo ulisema penzi, hapana penzi, ile ingine ile ukosefu wa familia, ile nimependa kwa sababu inafundisha sana ile kitu ile.
Penzi la ukosefu wa familia. Ya ukosefu wa familia ya
Ya inafundisha sana vraiment, na naamini kwamba hata na wewe mtazamaji wa Ufunguo TV ukienda pale utafurahi sana, utapenda vraiment kazi yake ambayo anayoifanya. Hata kwenye TV ya Grand Bisengo, tunaomba muifuatilie vile vile, mwende mujisubscribe mwake mupate mambo makubwa.
Grand Bisengo TV. Ya.
Sasa sijui kama ndugu Vya Sasa iko na neno ambayo anaweza kuambia watazamaji wa Ufunguo TV kabla hatujamaliza.
Ya bwana director, nashukuru sana.
Mm.
Ya naona kipindi kinapita vizuri, lakini kitu chenye nataka niwaambie washabiki wa Ufunguo TV kabisa, Québec City nimeipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Ya muko beautiful, make muko fresh.
Mm. Mm.
Sai niko make niko happy.
Mm.
I'm happy because of Québec City.
Mm.
Mulamushe vipaji vijana, nani Ufunguo TV kwa hapa. Unajua vipaji vya vijana vya wasichana vitalamuka kufatana na hii TV yenye iko hapa.
Mm.
Ya haikuwake vitu mingi tu, unakuja tu unamuonesha kipaji yako, namba hivi na hivi, mnapanga kipindi, unakutana mnakuwa maarufu.
Mm. Kweli.
Unajua hivi vinasaidia sana kwa wazazi, vitu vya vile ma business, vitu vya mingi mingi tu.
Mm.
Kama uko na business yako, duka unapenda uipromote, ijulikane wapi, ma media kila kitu.
Mm.
Leo hii watu wanauzisha vitu kupitia ma online.
Mm.
TV iko hapo, nakuya wanakufanyizia promotion, vitu vinapita bien.
Mhm. Kabisa.
Ya kiengine musisahau kutufuatilia kwenye Ufunguo TV, musubscribe, mucomment, mushare na mulike.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kweli.
Make mufanye kila kitu, muabone.
Mm. Mm. Voilà, eh? Eh.
Muabone.
Ndio hivyo hivyo, eh?
Muabone.
Mm.
Ya make muabone.
Mm.
Muabone. Ya njoo ile. Na sie London msahau kutufuatilia ku Grand Bisengo TV, Mukifika pale mnaandika tu Grand Busengo TV, mnatupata kutoka London.
Eh. Mm. Mm.
Msubscribe, mcomment na mulike na mushare.
Kweli.
Nawapenda sana. Huu ni comedian boy Mapenzi vya Sasa kutoka London, na mimi na wa bless.
Kweli.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup vraiment, kama jinsi alivyosema, merci beaucoup kutufuatilia na merci kwa sababu kwa sasa tunafika mwisho wa kipindi chetu cha mahojiano pamoja na ndugu yangu Mapenzi vya Sasa, na vraiment naamini kwamba mmefurahi kwa maswali majibu zake na kwa talent yake ambayo anayoifanya siku zote. Kwa hiyo muzidi kumfuatilia vile vile na mkifuatilia Ufunguo TV ili siku zote mzidi kupata mambo mazuri makubwa kila siku anayoingia katika channel yetu. Na mimi leo hapa ni mimi Asifiwe Celestin, na nilikuwa niko na ndugu Mapenzi vya Sasa, comedian mkubwa maarufu sana katika hii nchi ya Canada, hata kule Afrika watu wanamjua mahali pote, wanaomfuatilia wanamjua zaidi haswa.
Yeah.
Na aliyekuwa nyuma ya kamera ni ndugu Eliezer na dada Ruth, vile vile wanaofanya tuonekane vizuri ni hao, na aliyekuwa katika ufundi wa mitambo ni ndugu Johnson Ndanda. Kwa hiyo Mungu awabariki na mzidi kutufuatilia. Sina budi ya kuambia ni chao chao. Bye bye.
Ciao ciao, bye bye.
Yes.
Kwagala nyo.
Asante sana ndugu yangu.
Ufunguo TV.